Kwenye eneo sasa la football, kwa maana ya mechi, tuna mechi ya dada zetu Yanga Princess ambao nafikiri nyie wote ni mashuhuda. Timu yetu ya mwaka jana tuliyokuwa nayo tumeiongezea quality zaidi mwaka huu. Tumefanya usajili mwingine mkubwa na bora sana kwenye timu yetu ya wanawake. Bora sana. Bora sana. Tumemrudisha pale mtaalam Precious yuko pale kwenye midfield. Tumemrudisha pale Mainako Maimuna Hamis yuko pale kwenye midfield. Alikuwa Misri huyu. Tumeonyesha jeuri ya pesa ndugu zangu kwenye kila timu. Precious alikuwa Simba Queens, tumemrudisha Yanga Princess. Mainako alikuwa Young Africans akaenda Misri. Tumeona this time around tunataka tubebe makombe yote. Mainako naye amerudi nyumbani. Tumemrudisha Winket Kelly, fullback ya mpira imerudi nyumbani. Tumebakisha wachezaji wetu bora, kina Aragesh wapo, kina Adebis wapo. Tumebakisha cream yetu bora yote ya last season. Yule center defender wetu Igwe katikati kama tulikuwa wanamzengea zengea hapa, tukambakisha, yupo. Tumpongeze sana mratibu wa hii timu Kibwana Matokeo, kafanya kazi nzuri kushirikiana na viongozi wetu wa juu. Kwa hiyo kwenye Yanga Princess sasa hivi ndugu zanguni, kama zamani ulikuwa unajua kwamba tamasha inaanza mapema, patakuwa pana mechi tu pale pale zinaendelea, alafu jioni nitaingia mimi jioni kuangalia mechi. Hapana, utakosa burudani. Tumezingatia anayeanza asubuhi kuingia apate burudani. Kwa hiyo mechi ya Yanga Princess ni mechi bora na mtaona timu ambayo inafanania kuwa machampion wa ligi ya wanawake kwa msimu unaokwenda kuanza wa 25-26. Kiachilia mechi hiyo, patakuwa na mechi nyingine, mechi pendwa zaidi kwa watu wote wanaokuja viwanjani, mechi ya viongozi wa Yanga na celebrity wa Young Africans, mechi ya viongozi wa Young Africans Sports Club na mechi ya celebrity. Hii mechi msifikiri kwamba timu nyingine hawatamani kuwa nayo. Shida ni hao viongozi wanaojua football wapo. Yaani wanaweza kuwa wanatamani kutengeneza kamechi kamoja ka viongozi labda na wasanii. Shida sasa hao viongozi ambao watavaa njumu wakacheza hiyo mechi wapo? Kwa hiyo inabakia kuwa kwetu peke yetu. Kwa hiyo tuna hiyo mechi ambayo kimsingi mwaka jana nilipigwa benchi. Niliingia kipindi cha pili mwishoni. Lakini kwa uwezo ambao nimejiimarisha mwaka huu, hii mechi naanza. Hii mechi naanza kikosi cha kwanza. Na wasipokuwa makini kina engineer kitambaa pia kitakuwa mkononi kwa mwenyekiti hapa. Takuwa na captain. Nataka nicheze hii mechi dakika zote. Yaani kama kuna kocha wa hii timu anafikiria saa hizi kuniweka bench au kunifanyia sub, ajue mimi natwanga zote. Niko fiti, uwezo nao, na sasa hivi nina raha, sina stress kichwani. Natwanga zote, namaliza. Upande wa wasanii wapo. Watajiandaa kina Jim Mafufu hao, kina nani wengine hao, kina Fobi, kina Mboto. Mboto ni kocha yule. Kocha pekee ambaye hajawahi kushinda mechi, huyo Mboto huyo. Wapo wasanii wetu Young Africans ambao na wao mwaka jana walichapika, mwaka juzi wamechapika, mwaka huu wanataka kufuta huo uteja. Na sisi tumewambia kama viongozi wa Young Africans tuko imara. Unajua hii mechi safari hii hapa kidogo niwaelezee. Unajua hii mic kama inanibana bana hii. Nikiweka hapa si sawa hapa. Hapa safi hapa. Hivi mmemuona yule kocha wetu Romain Folz? Hii mechi unajua atacheza hii. Hii mechi ya viongozi wa Yanga na wasanii Romain Folz atacheza. Na jana mimi nilikuwa Avic Town. Balakonte sikaenda national team. Sasa kama hapa kaa paeleweki eleweki pale. Mwalimu akasema embu shika ikapelo hii. Nikamate ile dimba la chini, hatari. Akakaa pale dimba la chini Romain Folz, hatari. Alafu yule kocha wetu msaidizi Manu Rodriguez. Kwanza hilo jina tu ndugu zangu linakuonyesha ni mtu anayejua mpira. Manu Rodriguez atacheza pia hii mechi ya viongozi. Alafu tuna lile kocha magolikipa. Unajua sasa hivi Avi kuna session za kupiga penalty. Anadaka Diarra, anakuja Msheri, anakuja Komeni na kocha anadaka za kwake. Atacheza hiyo mechi.
Kwa hiyo technical bench yetu ukiondoa Walter Harrison, wote ni wachezaji. Ukimuondoa Walter Harrison au wengine wote ni wachezaji na watakuwepo kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo hawa wasanii watakuwa na press yao, mtakuja kuwasikiliza, ila mimi kwa niaba ya timu ya viongozi, timu yetu imeenea na tuko tayari kushinda hiyo mechi. Tunataka wanaokuja kwenye wiki ya wananchi pia wapate burudani ya hiyo mechi. Alafu baada ya hiyo mechi ndio tunakuja kwenye ile mechi kubwa sasa, ambayo kwa mwaka huu tumewaalika wenzetu wa Bandari kutokea Kenya. Tumewaalika Bandari kutokea Kenya. Hii mechi ndugu zanguni, hii mechi kubwa hii. Hii mechi tunatamani, na hii tumelifikisha kabisa kwa kocha wetu, matamanio ya wanayanga. Maana unajua baada ya kuiona nasikia tu mtu kala 4, mtu kala 5, mtu kala 7, zinakuja story. Tunatamani yani hata kwa dakika 20 hivi, hata kwa dakika 20 hivi kitakachokwenda kufanyika tarehe 16 kionekane tarehe 12. Hata kwa dakika 20, 20 minutes tu. Mwalimu afungulie mbwa wote, fungulia booster zote, kulia, kushoto, katikati, kote. Ili sasa Watanzania tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu wakashuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuaibia si ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Mshasikia kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu wa kina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu kamtambo fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake. Ukiingia saa hizi hapo Google ukaiuliza AI kitu, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndiyo Doumbia yuko hivyo. Anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, either funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anaokaa Doumbia ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalam kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalam kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira ndo anakaa wataalamu wengine, maprofesa wa boli wanakaa pale kujadili mambo. Huyu mtu ni hatari ndugu zanguni. Ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo wanofaa Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu imekuja na hilo dubuasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sabu, si kawaida kocha akifanya sabu beki unaweza hata kuomba maji ukanywa upumzike. Sasa hivi kitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua. Ndio maana nawaambia yani kama utapata dakika 20 hivi mkaona, dakika 20 mkaona kidogo tu. Kama si wawili watatu, kama si wawili watatu, wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri yani. Tukimbie huku, tukimbie huku, tupite katikati, tupite huku, ni hatari. Naelewa vizuri, mimi nashinda Avic Town, nawaambia ninachokiona.
Kila siku niko Avic nawaambia ninachokiona. Na of course mimi ni na leseni B ya mpira. Najua football. Leseni B ya CAF nayo. Kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town. Timu yetu imesheheni ubora na imepanda maradufu. Na hii timu tunakuja kuizindua sasa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa. Itakuwa ni timu ya hatari, na hiyo mechi katika mechi zote za wiki ya wananchi, hii itakuwa mechi bora zaidi kuwahi kuchezwa tarehe 12 Benjamin Mkapa. Sasa hiyo ni upande wa football activities. Tuna hizo mechi tatu ambazo zitapigwa pale Benjamin Mkapa. Upande wa burudani, maana nimeshaona wasanii wakiwa wana hamu, wana Yanga pia wana shauku bwana. Sasa sisi performance pale watasimamia kina nani? Performance ile ya Yanga nani watasimamia pale? Ndugu zanguni, tulituliza kichwa kwelikweli kutafuta wasanii ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, tukizingatia ubora, tukizingatia thamani na standard kubwa za kimataifa. Sasa hawa wasanii package yao tutaanza kuitangaza siku ya kesho, kwa sababu siku ya kesho ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa hamasa ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Na uzinduzi huu utafanyika kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kesho ndo tunaanza uzinduzi wa hamasa. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi. Ule haukuwa uzinduzi. Ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani haya ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe. Ila uzinduzi sasa wa kuielekea wiki ya wananchi kilele chake, uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Mpaka sasa hivi ripoti nilokuwa nayo ya matawi ya Yanga ambayo yamepania uzinduzi, na of course unajua uzinduzi wa wiki ya wananchi haujafanyika Dar es Salaam kwa muda mrefu, ndio unafanyika safari hii Dar es Salaam kwenye viwanja vya Zakhem. Taarifa niliyokuwa nayo matawi ya Yanga yalivyopania kwenda pale Dar es Salaam, kesho inakuwa kijani na njano. Kesho kwenye uzinduzi Dar es Salaam inakuwa kijani na njano. Mtaona pande zote za Dar es Salaam zikiwa zinaelekea pale viwanja vya Zakhem, watu wakiwa wamependeza kijani na njano, wakiwa wanakwenda kwenye shughuli ya uzinduzi. Kwa kwenye shughuli ile ya kesho tutatambulisha pia baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tambulisha baadhi na baadhi tutakuwa na session yao maalum ya kuwatambulisha. Yaani kutoka leo mpaka kufika tarehe 12 ni back to back matukio, back to back matukio, hakuna kupoa, ni back to back tu mpaka tunafika tarehe 12. Kwa hiyo kesho tutaanza kutambulisha baadhi ya wasanii ambao watumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Sasa nimezungumza yote hayo. Upande ambao sijauzungumza ni upande wa viingilio. Bwana, tushasikia kuhusu mechi, tushasikia kuhusu burudani, tunakwenda kwenye uzinduzi. Viingilio vikoje? Na hili eneo nimeireserve maalum kwa sababu eneo hili lina eneo ambalo wanayanga kwa mwaka huu wamethibitisha kwamba wanalitaka sana hii tamasha. Sisi tarehe 20 kama na ngapi hivi tulikaa tukajadiliana, ilikuwa si 25 sijui ile 25 kuhusu viingilio. Tukakubaliana pale. Bana, tukienda labda mtu akitaka na package ya jezi na akae VVIP, kwa sababu kuna watu of course wanatamani VVIP experience.
Tukasema watu hawa tuwatengee jezi tatu za msimu, tuwape hizi form 6 kama nilovaa mimi, ziko tofauti tofauti design zake, lakini pia wapate kaa gate pass, lakini pia watu hawa tuhakikishe wanakula na wanaenjoy kwenye eneo la VVIP. Ndio maana tukasema ni VVIP experience. Na eneo la VVIP ni eneo ambalo kimsingi linaweza pia kuwa eneo la connection, kwa sababu wanaingia watu tofauti tofauti pale, watu ambao wana maamuzi kwenye mataasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu wengine ni eneo la connection. Kwa hiyo package hii tukaifanya kuwa shilingi 600,000. Tukakubaliana. Tukashuka pale kuna package ya Royal ambayo kawaida wanakaa VIPA. Tukasema hapa tufanye shilingi 300,000. Lakini wanapata jezi zao kama kawaida tatu, wanakuja kufuatwa, wanakuwa na escort, wanakuwa vizuri kila kitu. Tufanye package hii kwa shilingi 300,000, tukakubaliana. Alafu tukapanga viingilio sasa. Bana, VIPA iwe shilingi 50,000, tukapanga VIPB isivyo ajabu, isivyo, yani katika hali ambayo hatujazoea. Tiketi za VIPA leo tunazindua hapa press. Tiketi za VIPA zimeshakwisha. Tiketi za VIPA leo ndo tunazindua hapa. Tuliweka tu kwenye mfumo pap, tukanyamaza, tukasema tusubiri press tuzindue, tutangaze na viingilio. Ndugu zanguni, tiketi za VIPA zimeshakwisha. Kwa maana yake sasa nguvu imehamia kwenye VIPB na VIPC. Na hapa Jangwani kutoka siku ya jana, sio kwamba watu wanakuja, watu wanamwagika kuja kufuata tiketi, watu wanamwagika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, tamasha hili limeshavuka level ya kuwa tamasha ni tamasha kubwa na la kihistoria. Tamasha hili linabeba pride yetu, linabeba ukubwa wetu, linabeba hadhi na thamani yetu kama Young Africans Sports Club. Hatutakiwi kusubiri siku ya mwisho tiketi ndo zimalizike. Tunatakiwa kama unavyoona nchi nyingine, ndani ya masaa 24 48 tiketi zimekwisha. Na ndiyo kampeni yetu ya mwaka huu. Tiketi zimalizike mapema. Mapema. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, kwa mfumo ambao tutaanza kuuzia tiketi leo na kesho Dar es Salaam nzima, tunawaomba ukikuta station ya Yanga ya tiketi usipite, simama nunua tiketi. Ukipita unaweza kuijutia udakika usipate tena tiketi. Sababu tiketi sasa hivi zitakuwa zinanunuliwa kwa mifumo mingi. Kwa hiyo the more unapoona nunua tiketi hapo hapo, usijifikirie. Utanunua tiketi kwa njia ya simu, utanunua tiketi kwenye station zetu, utanunua tiketi kwa njia ya kimtandao. Tumeboresha njia nyingi, tutakuwa nawatangazia taratibu taratibu. Kwa kuanzia kesho mtaanza kuona hayo maeneo. Lakini leo pia tiketi zimeshaanza kuwekwa na mpaka maeneo mtaanza kuyaona, lakini kesho tunazindua pia hayo maeneo. Usipite, utafanya kosa kubwa sana. Hapo hapo utapoona tiketi station ya Yanga nunua, kwa sababu tiketi zinakimbia hivi. Hii haijawahi kutokea VIPA zikawa zimeisha kabla hazijazinduliwa, zimeshamalizika. Wana Yanga wameonyesha kwa vitendo, jipigeni makofi wananchi. VIPA zimemalizika. Imetupa nguvu kama viongozi na wachezaji kwamba watu wanaitaka tamasha lao mwaka huu. Hakuna story nyingine, watu wanataka event yao. Sasa kesho kwenye uzinduzi tiketi pale pia zitamwagika. Kwa hiyo hakikisha ukitoka nyumbani, kama ni wa mzunguko, beba 5,000 yako uje pale upate tiketi 5,000 na kadi yako ya N-card. 5,000 na kadi yako ya N-card. Beba, njoo pale viwanja vya Zakhem, njoo makao makuu, tembea maeneo yote Dar es Salaam, ukuta station ya Yanga, nunua tiketi mapema, muda hakuna. Watu wana hamu na tamasha lao, watu wanataka tamasha lao. Kwa hiyo nikasema taarifa hii ni wape na ni muhimu wana Yanga wakaelewa kwamba tiketi zinakimbia, watu wawai mapema. Tuzalishe desturi mpya ya tiketi kuzikata mapema. Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 tukasema pia tuje na kauli mbiu mpya, tuje na slogan.